Mathwakum ayuha almushahidun alkiram sayyidun, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal katika Suratul Mulk anasema tabarakalladhi, ametukuka, amezidi kheri yule Mwenyezi Mungu ambaye biyadihi almulk, ameumiliki ufalme wake, uko mikononi mwake ufalme wake. Tabarakalladhi, na hakusema tabarakallahu alladhi, hakusema ametukuka Allah ambaye, hakuweka lafdhul jalala kwa sababu hakuna anayemiliki ufalme isipokuwa yeye. Kwa hiyo ismul mausuli tu ishatosha. Tabarakalladhi, amezidi kheri Mwenyezi Mungu ambaye biyadihi almulk, ule ufalme uko mikononi mwake, ni milki yake. Kwa hiyo kama ni milki yake, anampa ufalme amtakaye, anamnyang'anya ufalme amtakaye, anampa heshima amtakaye, anashusha heshima yake kwa amtakaye, kwa sababu yeye ndo Malikal Mulk, ndo mfalme wa wafalme. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ana uwezo mkubwa. Miongoni mwa uwezo wake, miongoni mwa vitendo vyake, basi yeye Mwenyezi Mungu ambaye huwalladhi khalaqal mauta wal haya, ameumba umauti kwanza na uhai. Ndugu zangu, aya hii ilivyoanza kutajwa, alladhi khalaqal mauta wal haya, Mwenyezi Mungu ameumba umauti na uhai. Ulama tafsiri wanasema siku zote aya ikitaja mambo mawili au zaidi ya mawili, anza kutizama kile cha mwanzo. Kama imeanza kuzungumzia mambo kwa ubaya wake, basi cha mwanzo ni kibaya zaidi. Kama imezungumzia kwa ukubwa, basi cha mwanzo ni kikubwa zaidi zaidi zaidi. Kama amezungumzia kwa uhakika wake, basi cha mwanzo kina uhakika zaidi. Hapa kimeanza kutajwa nini? Twende kwa pamoja. Alladhi khalaqal mauta wal haya, ameumba umauti na uhai. Sawa jamanini? Kwa hiyo imeanza kutajwa nini? Kwa hiyo umauti umepatikana kabla ya uhai. Lakini ni kweli umauti na uhai kipi kina uhakika? Umauti na uhai kipi kina uhakika kupatikana? Umauti ni hakika, na sote hapa tuna uhakika one day yes, tutaondoka, tutake tusitake, vimenoga havijanoka, kuondoka ni wajib. Kwa hiyo umauti ni hakika, lakini uhai mashaka. Kufika saa 2 kwenda kutoka hapa kwenda mpaka Kariakoo ni mbali sana kuliko kutoka hapa kwenda akhera. One time ashazima, inna lillahi, ashaondoka. Sasa basi, ikiwa umauti ndo una uhakika, uhai hauna uhakika, kwa nini tunadili sana na kisichokuwa na uhakika? Tunadili sana na uhai, tunabana mpaka penalty, tunadhulumu, tunaiba, tunawanga, tunaua kwa kitu ambacho hakina uhakika hasa. Lakini hiki ambacho kina uhakika hatudili nacho. Ndio maana Sheikh Alfani akasema watu kwenye jambo lao la uhai, ambao uhai hauna uhakika endelevu, watu wako nakdan keshkesh. Lakini hili jambo hili la uhakika kuliandaa, mpaka tutishwe tishwe, imamu amri yake, kaeni msikilize, hakuna cha dua. Huko ni kughafilika. Sasa kwa sababu ya mughafala ndo Allah asema fadhakir, kumbusha we Muhammad. Kana amrun linabiyin huwa amrun li ummatihi. Ikija amri kwake ni amri kwa umati wake, ni kwamba sisi ndo tunaambiwa tukumbushane. Ameumba umauti na uhai, lengo sasa liyabeluwakum, akupeni mtihani kidogo, mwingie kwenye chumba cha on test. Ayyukum ahsanu amala, ni nani yule ambaye atakuwa na vitendo vizuri, tena sio vitendo vizuri, vizuri zaidi, ahsan tafdhila, kupitiliza. Hicho ndo Allah anachokitaka. Yani katika mtihani tulioingizwa humu, kila mmoja amepewa daftari na kalamu. Mwenyezi Mungu hataki upate maksi za wastani wastani, ahsanu amala. Ikiwa tupo kwenye mtihani hapa, tupo watu karibia sijui 30 sijui 20, nani anaweza akajipiga kifua mbele kuanzia wazungumzaji na wasikilizaji? Hakika mimi maksi zangu ni za hali ya juu. Nani ana jeuri ya kusema hivyo? Sana sana ukifikiria ulimwengu huo unakumbuka zinaa tu, unakumbuka liwathi tu, unakumbuka ghishi tu, unakumbuka dhulma tu, unakumbuka kuacha sala tu, mpaka unasema da, nilipokuwa pale gesti mlango wa umeme umefunga, umoto ungetokea sijui ingekuwaje, astaghfirullah. Lakini then wakati mwingine unaendelea kwenda kule, una tarkibu katika maasi. Ahsanu amala. Na Mwenyezi Mungu alipokuwa fundi akamalizia maneno kwa kusema wa huwa al-azizul ghafur, na yeye al-aziz ndo mwenye nguvu, al-ghafur ndo msamehevu. Aya unaweza ukaiona imeingia kwenye mtiririko ukahisi kama sio sehemu yake, lakini watu wa tafsiri wasema hapo ndo penyewe. Na saa nyingine neno la mbele ndo hufasiri neno la nyuma au aya ya mbele. Mwenyezi Mungu ameingiza Al-Aziz Al-Ghafur kwa sababu huku nyuma ametaja mambo makubwa, al-maut wal-haya. Kwa hiyo Al-Aziz mwenye nguvu itakuja kuvaa katika al-maut, alafu Al-Ghafur itakuja kuvaa katika al-haya, kwa sababu mtu hawezi kufa hivi hivi kabisa. Wallahi lazima yupo anayemzidi nguvu. Mnasemaje? Na Israeli angeonekana hivi mubashara, watu walivyompenda Rais John Pombe Magufuli, watu walivyompenda Nelson Mandela na marais wengine katika dunia, wangemfuata Israeli yule wakamwambia, bwana njoo, shika chochote kitu tafadhali, nenda kwa mwambie Mwenyezi Mungu, huyu jamaa alivyoniona tu kachapa mwendo, kapotea. Kwa hiyo mwambie Mwenyezi Mungu, nenda kababaishe kidogo. Lakini hilo halipo. Sultani anaondoka, kinga anaondoka, mfalme anaondoka, polisi anaondoka, imamu anaondoka, na maimamu wengi wameondoka, maamuma wanaondoka, mwenye fedha anaondoka, kwa sababu ya Al-Aziz. Yupo anayetuzidi nguvu. Ndio asema wa iyaya fattaqun fa iyaya farhabun. Kwake lazima mumche, mumuogope, mjinyenyekeze. Lakini akamalizia Al-Ghafur kwa sababu hapa nyuma ametaja Al-Haya, uhai, kwamba yoyote yule atakayeishi katika uhai lazima atateleza, lazima atafanya makosa, na akifanya makosa atamuhitajia yule ambaye alladhi yaghfiru dhunuba jamia, anayesamehe madhambi yote, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna Allaha yabsutu yadahu billaili liyatuba musii'un nahar, Mwenyezi Mungu amenyoosha mikono yake usiku akisubiri kwa hamu toba ya aliyofanya majanga yake mchana msamehe, na mchana anafanya hivyo hivyo. Sasa basi, hii kadhia ya umauti ambayo leo tunaijadili hii, kila ilivyorudi ilivyokuja kwenye Qur'ani ilikuja ni kadhia kullia, kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Kilima hiki kilivyokuja, malaika wa Mwenyezi Mungu akasema Sisi hatutokunywa kikombe hichi. Lasna nufus, sisi si nafsi, nahnu arwahu sama, sisi ni roho, tunaishi huko mbinguni. Ikaja kullu ya pili, kullu man alaiha fan, kila alokuwepo katika mgongo wa ardhi atatoweka one day, yes. Wakasema sisi hatutotoweka kwa sababu nahnu sukanu sama, sisi tunaishi mbinguni, kwani tunaishi huku. Lakini ilivyokuja kulli ya tatu, kulli shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitatoweka. Na Kiarabu ukisema shay'in, yani kama ni mchanga basi kile cha mwisho. Malaika wote wakaporomoka kusujudu, wakasema ikiwa ni kulli shay'in, kila kitu, wa nahnu minasha, na sisi ni katika kila kitu, kufa ni lazima, atakayebakia ni Allah peke yake. Na kufa at least tungekufa kwa pamoja, lakini mmoja mmoja. Ni badiliko la kimaumbile, ni badiliko hatari sana. Kwa hiyo la budda, lazima kila mmoja aanze kujiandaa na umauti. Ilikuwa ni kama kufagia barabara. Nimpe shekhe dakika naye atabahari na maudhui kama haya, alafu baada ya hapo nami nitakuja kuendelea mpaka wakati wetu. Tusemeni inshallah. Karibu Sheikh Haji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fanya kazi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Awali ya yote tunamhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake za ukamilifu, na tunamshukuru kwa neema mbalimbali alizotuneemesha. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala neema alizotuneemesha atuafikishe kuzitekeleza kama vile ambavyo anaridhia yeye, kuzitumia neema hizi vile ambavyo yeye anaridhia, mpaka utakapofika umauti wetu tufe hali ya kuwa tumesalimika na tumeridhiwa na yeye. Ustadhi Imam hapa ambaye alisimama mwanzoni amezungumza kwa hisia sana na akitukumbusha juu ya suala la kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatoa mfano ambao pia Sheikh Othman ameutaja, mfano wa mpira, jinsi ulivyowaghuri watu na kuwachota watu ukawatoa kwenye kutafakari siku yao ya mwisho ya kuondoka duniani, ukawatoa kwenye njia sahihi ya kufuata na kufuatilia Qur'ani na Sunna, na badala yake mpira ukawafanya watu wakawa busy. Wallahi, niko katika mada hii hii ambayo Sheikh ameianza ya kukumbusha kuhusu siku ya mtu kuondoka hapa duniani, jambo ambalo ni lazima kila mmoja wetu, si kwamba alitafakari baada ya siku au baada ya masaa, hapana. Alitafakari kila baada ya dakika au sekunde. Yani kichwa chake kiwe kila anachofanya na kila anapoenda, kila anapozunguka, basi fikra zake, akili yake yote iwe inatafakari kwamba muda wowote mimi nadondoka nafukiwa, ima hapa nilipo wakati naswali, au nipo nyumbani nakula, au nimelala kitandani, au niko njiani natembea, lakini popote mauti yatakufika, tena kwa ghafla bila ya hodi. Sasa ustadhi alipozungumza swala la mpira, ni jambo ambalo kiukweli mimi binafsi si siku nyingi nimelizungumza jambo hili, kwamba katika jambo ambalo sheitan bali makafiri wamefanikiwa kwa asilimia kubwa sana kuweza kuwatoa Waislamu kwenye mstari wa sawa, kwenye njia ya sawa, kwenye istiqama, kwenye kufuata dini yao kikweli, kwenye kuishughulikia Qur'ani na ibada, basi mpira wamefanikiwa sana makafiri na sheitan wamefanikiwa sana.
Yaani mpaka wanajisahau Waislamu. Hivi mchana hivi nilikuwa naenda msikiti mmoja pale Buguruni, nikakuta vijana wamechukua chombo chao, vijana kama 8 9 hivi, sijui kama wote ni Waislamu. Wanakuja wakaniletea mpaka mimi pale barabarani, tia humu mchango wako ndo ushindi wetu, ambayo hiyo ni kamari. Wao wanaweka kiasi cha pesa na timu nyingine inakuja kuweka kiasi cha pesa, wanaziunganisha pamoja, wananyang'anyiana kinyang'anyiro. Ni kamari, bahati nasibu, ambayo ni haramu na ni kosa kubwa sana. Pengine wale ni mchanganyiko, lakini hata kule ninakotoka mimi Unguja pia wana tabia hiyo, ambayo utakuta kikosi kizima cha vijana Waislamu kabisa. Yaani mpira umewafanya watu waingie kwenye kamari, mpira umewafanya watu waingie kwenye shirki, mpira umewafanya watu watukanane na wapigane, wakoseane heshima. Mpira umewapotezea watu muda na unaendelea kuwapotezea muda. Mpira unawafanya watu mpaka wanapuuza ibada. Ndani ya mwezi wa Ramadhani watu wanaacha salatu tarawih, wanaenda angalia mpira. Watu wanaacha kusikiliza maneno ya Allah na mtume wake katika darsa mbalimbali ndani ya mwezi wa Ramadhani, wanaenda kuangalia mpira. Nini mtu anapata baada ya kuangalia na kupiga makelele? Hakuna, isipokuwa ni kupoteza muda ambao siku ya kuondoka kwake atakuja kutamani arudishwe aje autumie huu muda. Aya ya mwisho ndani ya Qur'an kwa kauli ya wengi katika wanachuoni ni aya ya 281 katika Suratul Baqara. Hii ndo aya ya mwisho kabisa kushuka. Unadhani ni nini Allah amezungumza katika aya hii? Anasema Allah, wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Ndiyo aya ya mwisho kabisa kushuka ndani ya Qur'an. Allah anatukumbusha, hajatukumbusha lingine lolote isipokuwa anayafunga, anayahitimisha maneno yake ambayo ametushushia kwa kutukumbusha kuhusu mauti, kutukumbusha maisha baada ya maisha ya duniani, ambayo maisha ya duniani ni maisha yenye muda mdogo sana. Manake tujalie upewe wewe miaka 300, basi utaondoka na utaona ni muda mdogo sana. Nilishatoa test mtihani kama mara mbili wakati nikikaa na watu kama hivi. Siku moja nimekaa na wanafunzi wangu, kawaambia hebu asimame mmoja, nikamsimamisha mmoja. Nikamwambia hebu taja majina yako, taja tu. Akataja jina lake, akataja jina la baba yake, akataja jina la babu yake, akasogea mbele kama majina mawili tu, akasimamia huko kwengine tena sikujui. Na hivi ndivyo ilivyo hata hapa. Mathalan tukimsimamisha mtu basi anaweza kutaja akasema mimi naitwa Juma Omari Shadhil, Shadhili babu yangu alikuwa anaitwa Shadhili Ali, Ali Omar, Omar. Hapo sasa kasogea, tumpe 10. Huyo ndo kaandika tena huyo koo kwenye buku, tumpe 10. Atakwambia huko kwengine sijui. Kwa nini uwe hujui uko juu wakati huyo wa juu ndo alizaa babu akazaa babu akazaa babu akaja kazaliwa baba ndo ukazaliwa wewe? Si ndo sasa na baba, si ndio jamani? Kwa nini wewe humjui? Uko nyuma sana uko. Na wallahi si tu hajui wala hana habari nako wala haoni athari ya huko. Anaona hakuna haja yote, babu wangapi mimi nimwandike nini, nishughulike nitafute jina lake ya nini? Basi hivyo unavyoona, lau hii dunia itapewa muda, kiama kikawa si mwaka ujao wala sio unaofuata, basi na wewe kuna watu watakuja kusema hivyo hivyo katika kile kizazi unachokizaa. Utakuja kusema wewe ambaye tupo hapa, manake mimi Haji Sheikh Uthman hapa, kuna watu watasema Haji, yani mtoto anaandika majina yake lakini hawezi kufika hapa ipo mimi nimesahaulika kabisa. Ni hongera na pongezi kwa wale watakaoacha athari labda ya kiilmu, yakakumbukwa majina yao kwa Kwa muda mrefu. Lakini hiyo ndio hali, manake walipita watu wameshasahaulika kama walikuwepo, lakini walikuwepo kwenye maeneo ambayo sisi leo tupo. Walikuwa na nguvu, walijaliwa uzuri, mali, kila kile ambacho kilichopo kwetu, bali mengine walituzidi, lakini sasa hivi wameondoka. Kwa hiyo Allah anatuambia wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah, ishini mnavyoishi katika dunia, lakini ihofieni, iogopeni siku mtakayorejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, na siku hiyo kila nafsi kile ambacho nafsi ilikichuma duniani italipwa na itatimiziwa malipo yake kikamilifu, hakuna kudhulumiwa siku hiyo. Hiki ndicho anachotukumbusha Allah katika aya ya mwisho ndani ya Qur'an. Anatukumbusha siku ya kurejea kwetu. Sasa kinachotufanya sasa tuwe bizi na mambo ya kipuuzi na kupoteza muda, mtu kutwa, yani kusikiliza uchambuzi wa mpira anatumia saa nzima au zaidi kusikiliza uchambuzi tu. Kisha kuna mabishano ya maskani yanaweza akachukua hata masaa mawili. Achana na hapo, kuna kuangalia dakika 90. Achia kuangalia, hatosheki, anaona akakamate na gemu sasa acheze bandia kwa vichale vikatuni. Yani mtu Muislam tena anaweza kutumia masaa 5 ndani ya siku moja kuyapoteza katika ujinga lahu. Dalili mbaya mno. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja sifa za waumini katika Suratul Mu'minun, anasema walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Waumini hasa sifa yao, katika miongoni mwa sifa za waumini ni wale ambao wanajiepusha na mambo ya upuuzi. Haingia akilini wewe mtu mzima hapa Tanzania ulie kwa sababu kuna goli limefungwa nje ya nchi, manchi za nje huko, makafiri wa nje huko wamefungana. Wewe hapa Tanzania ulie au ukose hamu ya kula. Wewe ni mtu ambaye unashabikia upuuzi, mtu ambaye umeingia katika upuuzi. Na hata tukikuita mpuuzi hatuja kutukana, kwa sababu haingii akilini. Wanalia watu, wanatukanana kisa goli limefungwa na watu ambao wala yeye hawamtambui wala hapati chochote. Na tena tumefikia hatua Waislamu, wallahi ukizungumza kama hivi kuna watu wanakasirika. Wanakasirika yani ile ilivyokuwa ajabu sana. Anakasirika sa Muislamu, kwa lazima azungumze mpira? Lazima wamekosa mawaidha kwani? Lakini hakuna lengo lolote isipokuwa tunazungumza kwa lengo la kuwazindua watu kwamba jamani, nafasi tuliyopewa ni ndogo sisi, ndogo sana. Mimi leo ni Jumapili, lakini Jumapili iliyopita nilienda kumtembelea mtu mwanamke, nikamsomea dua anaumwa, na tukakubaliana, nikamwambia nitakuja tena kukutembelea mama. Akanambia sawa, asante sana, nashukuru. Nikamwambia nitakuja kutembelea inshallah leo Jumapili, lakini Jumatano natarajia inshallah nitakuja au Alhamis. Haya, ni amekaa kitako anaumwa, lakini mzima, anatembea, anaenda huku na huku. Jumatatu, Jumanne amefariki. Kabla ya kufariki kwake ana matarajio kwamba tutaonana tena mimi na yeye, na mimi na matarajio kwamba tutaonana mimi na yeye. Leo ni siku ya tatu pia, nadhani kwa Alhamis, kuna tukio limetokea. Kuna sehemu moja inaitwa Panga Tupu, karibu na Donge, kwa wale waliokwenda Unguja Zanzibar watakuwa wanajua. Kuna msikiti unajengwa, kuna bwana mmoja anaitwa Bilali. Hayo yote yametokea manake ndani ya wiki hii iliyomaliza. Kijana mwenye nguvu na ni hodari wa kucheza mpira, maana umaarufu wake mkubwa ameupata kwa kucheza mpira, ni hodari sana, ana nguvu, yuko vizuri. Lakini alijitolea kujenga msikiti, watu wa mtaani wajenge msikiti. Kuna msikiti unajengwa, basi kuna nyaya za umeme hapo juu hazina ngozi kama hivyo.
Akawa anapindua nondo, sijui imekuwaje, nondo ile ambayo ameishika ikagusa umeme. Safari tukamzika kijana ambaye aliondoka kwake, tumemzika juzi, kaburi lake jipya, ambaye aliondoka kwake akiamini kwamba jioni nitarudi nionane na mke wangu na watoto wangu, na tena bado watoto wake ni wadogo, kijana kabisa. Hivi kuna mtu kati yetu sisi hapa, kuna watu wana mipango labda ya baada ya miaka 5 au 6. Siku moja napita sehemu nikamkuta mtu anazungumza, anasema unaona, mimi mwanzo nimeanzia na bodaboda bovu, yaani mimi kazi yangu mimi napiga hatua. Mwanzo nimeanzia na bodaboda bovu, nikakaa sasa hivi nimenunua bajaji mpya. Unaona, basi nikitoka hapa naenda kununua gari. Mimi naenda kwa plani. Hakuna hata inshallah. Namsikia anasema hivyo, nikasema jamani jamani. Yaani ana mipango ya baada ya muda, sasa hivi yuko kwenye bajaji atanunua gari mwenyewe. Na anadhani kwa asilimia kubwa au pengine hana shaka kwamba atafika muda anaotarajia yeye baada ya miaka 10. Lakini ghafla mauti yanakuja kukukuta kwenye wakati ambao haujatarajia. Pengine hapa tunaagana usiku, utatuma SMS fulani amekufa, fulani ameenda, imekuwa alikuwa anaumwa, hakuna cha kuumwa la nini. Ima ameanguka tu au amegongwa na gari au amepata ajali au hivyo ndivyo ilivyo. Ndio maana tunakumbushwa la tansal mauta fa innal mauta la yansaka, usiyasahau mauti, kwa sababu mauti wewe hayakusahau. Kila hatua moja mauti yako pamoja nawe. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut walajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi alamani. Anasema Mtume alkayisu man dana nafsahu, mtu anayejitambua. Alkayis maana yule mtu ambaye anajitambua, anayejielewa, ni yule ambaye huichunga nafsi yake. Yani ile nafsi yake anaihesabu na kuipitia, kwani nafsi yangu mimi umefanya kipi kikubwa? Lau mauti yakikukuta sasa hivi, pana matarajio kwamba utapata rehema za Allah. Unaihesabu nafsi yako. Ukiona nafsi yako haina swala, haina sadaka, imewatenga ndugu, ina uzinifu, ina vitu vya ovyo ovyo, basi irekebishe, uisawazishe, ikae katika nafasi nzuri. Sasa ukiwa huna utaratibu huo wa kuichunga ile nafsi, manake wewe umejisahau, maghfulu, umejisahau kabisa, na mauti yatakuja kukufika hivyo hivyo ukiwa umejisahau. Uombe muda wa kurejeshwa. Wapi? Rabbi rji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, Mola wangu mlezi nirejeshe nifanye mazuri niloacha. Unaambiwa hapana, hakuna kurejeshwa. Kwa hiyo Allah Allah, jamani, tusisahau kufa, tusisahau unajua kuna ile mtu inamjia ile fikra kwamba kuna kufa, anaitoa haraka haraka nafsi chafu anaitoa haraka haraka, bado bwana, usifikirie vitu kama hivyo bado. Kwa hiyo anaiondosha ile fikra ya kufa haraka haraka kwenye kichwa chake. Akianza tu kumbuka kwamba kuna siku itakuwa, hebu usifikirie mambo hayo bado kidogo, hebu usijitie unyonge. Anaiondosha haraka haraka. Anajiliwaza kwamba bado yupo. Hiyo ni hatari kubwa. Acha kujiliwaza, muda wowote utaondoka, haijalishi umri wako. Wangapi katika vijana wameondoka, vijana wadogo bali watoto. Usijiliwaze, muda wowote unaondoka. Hii tunaowapeleka makaburini ni kwamba na sisi tupo kwenye huo mstari, na wala huo mstari haujapangwa kwamba labda anaanza mbele anafuatia. Hapana, sote tupo kwenye mstari wa mauti na anaondoka mmoja mmoja bila utaratibu maalum, bila kujali umri au wakati. Ndio maana Abu Darda radhiallahu anhu anasema, sahaba huyo anasema, adhakani thalath, mimi watu wa aina tatu wananichekesha. Anasema wananichekesha kwa maana naona vituko, kwa maana hawa ni watu wa kuwashangaa kweli, ni vituko wanavyovifanya.
Watu wa aina tatu. Akasema mtu wa kwanza, muammilu dunya wal mautu yatlubuhu, ni mtu ambaye ana expect kwamba ataendelea kuwepo duniani. Muammilu dunya, ni mwenye kuitarajia dunia kwamba mie nipo bwana, lakini kumbe wal mautu yatlubuhu, mauti yanamuinda, yanamtafuta, mauti yanamtizama tu hivi, mwisho leo jioni wewe. Yeye anaambia tu kesho inshallah, kesho tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, na pengine inshallah, maana akisema inshallah ni khairi, pengine inshallah asiseme kesho hivi na hivi na hivi, poa tutaonana, kumbe mwisho wake alasiri. Sasa anasema Abu Darda, mimi ananichekesha sana mtu ambaye anaitarajia dunia tu, ilhali mauti ni yenye kumuinda, lakini yeye anaitarajia dunia. Maana kila siku yeye, mimi sasa mambo yangu hajakamia, sasa nataka nipate hiki, akipata hicho bado hiki, akipata hicho bado hiki, akiambiwa toa basi sadaka 2000 hapa ya umeme wa msikiti, 2000 sasa hivi, 2000 acha niache, itaenda kuiunganisha na nyingine zitakuwa nyingi. Yeye ana mipango yake alichonacho kwa ajili ya dunia, kuimarisha zaidi dunia yake, kuhodhi zaidi anasa za dunia na vile vilivyomo dunia. Yeye anaitarajia tu dunia kwamba kesho nitakuwepo, kesho nitakuwepo, lakini kumbe mauti yanamkuta, kumbe mauti yanamtaka, yanamtafuta. Wakati mwingine sisi tumekatazwa tusizungumze mtu akishakufa, tusimzungumze vibaya, lakini kuna wakati unaona sahihi huyu mwenzetu, maana kuna mwenzetu mmoja yeye alichukua, tena ni askari, alichukua Honda yake akaenda mpaka sehemu moja inaitwa Nungwi kule Zanzibar, akaenda huko kwenye sehemu ya starehe akalewa na nini, kurudi kapata ajali akiwa kwenye ulevi bado ule, na ndio uliosababisha anapeleka Vespa mbio, kwa sababu amelewa akapata ajali akafariki. Kwa hiyo tunajizuia, hatusemi vibaya na tunamwomba Allah wasamehe, lakini unaona sahihi, mbona hey, hii hali ngumu. Sisi hapa duniani tunajuana jamani, mtu kuna baadhi ya mazingira unaona baadhi ya mazingira unajua kwa jambo hili lilivyofanyika hivi halifiki mahala fulani, unaona kabisa kwa hali hii. Lakini hatujadili vile vilivyoko mbele yetu, mambo ya ghaib, lakini unasikitika, inazidi ile huzuni unapomwona ndugu yako anaondoka. Hakuwa ni mwenye kusali, alikuwa ni mtu wa pombe, alikuwa ni mtu wa mziki, alikuwa ni mtu wa anasa, lakini ni Muislamu, lakini kaondoka akiwa ni as, si mtu wa kufanya kheri. Inakuhuzunisha sana, unakuwa unaona unyonge ikiwa ni mwenye akili. Lakini ukiwa hamnazo na umejiachia nawe na dunia, unaona ilikuwa zama yake shamaliza, bado wakati sio mie, basi hamna shida, acha niendelee kula bata. Mtu wa kwanza Abu Darda anasema huyu mtu mwenye kuitarajia dunia ilhali mauti anamwinda, kikweli ni mtu wa kituko kweli kweli. Lakini mtu wa pili akasema walghafilu walaysa bimaghfulun anhu, na mtu ambaye kaghafilika ilhali yeye hajaghafilikiwa, yani maana yake Allah hajamghafilikia, Allah hajaghafilika naye, lakini yeye kaghafilika. Ni vile ambavyo wewe unafanya jambo umejisahau, umeghafilika, lakini ujue Allah hajaghafilika. Unaenda kwa muuza pweza, unakula vipande 7, unamlipa vya vipande 3, lakini kila kitu Allah anaona, wala hajaghafilika kwenye chochote. Unazini ukiwa umejificha, unafanya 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 ukiwa umejisahau kama utakufa, lakini wewe umejisahau, lakini Allah hajisahau, haghafiliki nawe. Sasa huyu mtu anasema Abu Darda, mimi huwa naona kituko sana, mtu kaghafilika anajifanyia tu mambo ya ovyo ovyo, lakini Allah hajaghafilika naye. Tuachane kwa Allah, malaika wa Allah alowaweka wakuchunge. Wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Wale malaika tu wanaoandika yale unayofanya hawaghafiliki kamwe na unachokifanya, mbali na yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa tatu akasema Ni mtu ambaye wadhahiku mil'a fihi wala yadri asakhitu rabbuhu amradh, na mtu ambaye anacheka kwa yuna ana furaha muda wote, yani yeye humuoni hasa kuumiza kichwa chake kutafakari, kwani kuna mauti, kwani muda wote anacheka, yani yeye ni mtu wa furaha tu. Lakini wakati huo ana furaha muda wote, hajui kuwa Mola wake amemkasirikia wakati huo au amemridhia. Maana unajua hapa tulipo sisi hivi sasa hivi kila mtu Allah tujalie hapa msikitini sote tuliopo aturidhie Allah. Lakini sisi hapa duniani tuliopo hivi sasa, wapo ambao katika hali yao hivi sasa dakika hizi tunazozungumza Allah amewaridhia, wakifa wamekufa salama, Allah tujalie miongoni mwa hao. Na wapo ambao wamekasirikiwa, na huenda yule ambaye sasa hivi kakasirikiwa akajiona kuwa ni mwenye kuridhiwa, na pengine mtu anayemlilia Mungu akijiona ni mkosa sana, pengine ameridhiwa. Kwa hiyo nini maana yake? Nini kinachotakiwa? Umtarajie Allah, lakini umhofie kila wakati, ujichunge. Sasa mtu ambaye anacheka maana yake anajisahau hasa, kwa sababu Muislam ukiwa ni mwenye kutafakari kifo basi hujisahau, hucheki, utacheka kwa sababu hatujakatazwa kucheka, tunatakiwa tufurahi baadhi ya nyakati. Lakini ile kujiachia, maana yake nazungumza ile kucheka kwa kujiachia, wewe mtu kila wakati furaha, uende hapo upige mastori furaha, ukitoka pale furaha kutwa. Muislamu wa kweli mwenye hofu na mauti hawezi kuwa hivyo, kwa sababu kila baada ya muda inakujia, baada ya muda mdogo tu kwamba nitakufa. Kwa hiyo kuna wakati utakuwa unaleta istighfar, si ndio jamani? Maana Mtume ametufundisha mpaka katika kutukumbusha sallallahu alaihi wasallam kuhusu mauti, mpaka akatuambia unaposwali salli salatan muwaddi, uswali sala ya mwenye kuaga. Anamwambia sahaba wake, anatukumbusha na sisi. Maana ukiswali, mfano sasa hivi hapa tukiswali Aisha, tukiswali swala hii ya Aisha, unatakiwa uswali swala ya kuaga, kwa sababu huna uhakika hata asilimia 0.5 ya kwamba utafika asubuhi. Huna. Hata mwenyewe ukijiona afya yako nzima, umeshaenda kujipima vipimo vyote, mwili wote uko sawa, vyovyote utakavyojiona, umri wako bado mdogo, lakini huna uhakika hata wa nusu moja, 0.5 ya asilimia ya kwamba utaishi, utafika asubuhi. Kwa hiyo uswali ile swala ya mwenye kuaga, kwa maana uswali swala yako ambayo ndo ya mwisho kabisa. Vivyo hivyo ufanye kwa swala ya alfajiri, kwenye swala zote. Hivi ndivyo anavyofanya yule mwenye kukumbuka mauti. Katika jambo ambalo tunatakiwa tunasihiane mara kwa mara, tukumbushane mara kwa mara ili tusijisahau, ni mauti. Anaiba mwenye kuiba, wakati anaiba ameghafilika na kufa, kwamba atakufa. Lau angekuwa hajaghafilika asingeiba wakati huo. Anazini mwenye kuzini, wakati anazini ameghafilika kwamba atakufa. Analewa, anaelewa, ameghafilika kwamba atakufa. Au haamini kama kuna malipo baada ya kufa, na hiyo ni hatari kubwa zaidi. Tunamwomba Allah atuwafikishe katika kutenda kheri na atujalie mwisho mwema na tuingize katika neema zake baada ya mauti yetu. Nisameheni nimerefusha muda, na munisamehe pia ikiwa nimetumia lugha ya kukukwazeni. Wa jazakumullahu khaira.
Ya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya lilmauti nasiya. Ewe mja, mara ngapi Mwenyezi Mungu atakuona unamuasi? Na saa nyingine ushakuwa mtu mzima, lakini bado unatomasa tomasa, kwa sababu una vijipesa, unadanganya wake za watu na magari yako ya tinted, ndani kuna wake za watu, mabinti za watu. La haula wala quwwata. Umeajiri watu kazini kwako, kupitia ubosi wako unamzini mtakaye, humpi kazi mpaka utembee naye. Kijana, kwa sababu ya ujana wako, wanaume wenzio wameenda kazini, unaanza kutembelea wake zao. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya.
Mara ngapi Mwenyezi Mungu atakuvumilia tu wewe una muasi, harisan ala dunia, pupa na mbio za kiulimwengu, lilmauti nasia, umauti umesahau kama upo. Mmoja wenu kila siku hojiwa na malakul mauti khamsu marati, anatembelea Israeli kwa siku mara 5. Kila wakati wa sala anakuja, na ukisali kuna alama inabakia kwako. Juma Ali, umeswali asubuhi, basi sawa, kama umeswali kongere, lakini one day yes, tutaonana. Haujasali, endelea, tutaonana, tusionane wabaya. Lilmauti nasia, anasita liqaa Allahi walqabra wathara, umesahau ile siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu, alafu kuna kaburi na kuna ule mchanga wa kaburi. La tanzilanna manzilatan yunsi alkhalila bihi alkhalil, iko siku mtu atashushwa sehemu, yule rafiki yake atamsahau rafiki yake, ukapandishiwa michanga mingi kabisa ya mchanga. Taahabi, bora ujiandae mapema kabisa. Umauti ulivyo mabwana, tusipeane hope, amal, pengine utajua, pengine utajiandaa, hilo halipo. Umauti huja ghafla tu. Tena ile siku ambayo unakufa unafanya kukimbiza mwenyewe ile siku kwa haraka sana, kwa sababu ukitizama historia naona mitume wengi wamekufa bila kujua. Nabii Allahi Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam aliumwa sana, akamtuma mtoto wake anaitwa Sayyidina Shith majani ya dawa. Mwanangu nimezidiwa, nenda kanichumie majani. Njiani akakutana na malaika. Unaenda wapi we mtoto? Naenda kutafuta dawa ya mzee. Ambia basi mzee wako haina haja ya dawa, haitomfaa. Huyu ni malakul maut, anakuja kutoa roho yake. Maana kuna ile fulani ni walii, pengine atajua ile habari. Hapana. Basi wakarudi malaika pamoja na yule kijana wa Sayyidina Adam alayhi salam. Nabii Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam, Mwenyezi Mungu alipomwambia ambihum bi asmaihim, watajie majina yao. Baadhi wanasema ilikuwa ni majina ya sisi watoto wake. Katika sisi watoto akaona roho ya Nabii Allahi Daud ibn Aisha alayhi salam, akasema ya Rabbi, mbona huyu Daudi umempa miaka michache? Alipewa miaka 60. Huyu akija duniani sawa, akaingia asubuhi, jioni anaondoka. Muongezee hata 40 ifike 100. Asema sawa, tamuongezea, lakini hiyo 40 utatumia we baba yake. Akakubali Sayyidina Adam. Sasa yeye aliishi miaka 1040 ya mtoto wake. Akamwambia yule malaika, mimi sasa hivi hesabu zangu nishafikisha miaka 1000, lakini nina ziada nilopewa ya 40 ya mtoto wangu Daud. Kwa hiyo wakati wangu bado. Angalia umauti. Malaika ambia, angalia daftari Sheikh, umekosea hesabu. Huyu Sayyidina Adam Abul Bashar, kipenzi chake Allah, baba yetu na baba wa Mtume Muhammad, namba moja mzuri kuliko viumbe wote dunia nzima, hakujua anakufa lini. Mimi na we nani? Mimi na we nani? Maana kila mmoja ana ile bado bado, nikianza kutaka kuondoka na tubia. Umejidanganya Sheikh, hiyo ni fikra ya Iblis. Nabii wa pili, Nabii Allahi Daud. Huyu huyu Daud, miaka yake iliyopunguzwa huyu, alikuwa rajulan ghayura, ana wivu, akitoka anafunga milango yote kuwazuia wake zake 99. Siku anarudi safari, kamkuta mwanaume ndani, akaambia man anta wa kaifa dakhalta? Kashika panga anamkemea, we nani, umepitaje hapa? Akaambia mimi ni yule ambaye sizuiliwi na chochote. Akaambia basi we ni malakul mauti, wewe Ni malaika kutoa roho za binadamu. Niambie, jita qabidhan au zaira, umekuja kunitembelea au ndo safari? Mjiandae. Ambia jitu qabidhan wa zaira, nimekuja kukutembelea na safari imefika. Kati kati ya wake zake Nabii Daudi kafa, hakutarajia. Nabii Daudi alayhi salam hajajua imamu ajue ye nani. Lakini mwingine anasema shekhe fulani aliandika tarehe yake ya kufa. We, hiyo habari acha, haina mchezo kabisa. Mzee aliona kabisa atakufa. We, azione Nabii Daudi uone wewe, ni kucheza, ni kufanya mchezo na umri. Ili jambo la pressure kila saa hili. Nabii Idris alayhi salam, wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Nabii Idris alienda kuenjoy life, alienda picnic mbinguni. Mpango wake anaenda jinani, paradise, peponi, akaone mambo mazuri. Amebebwa na malaika mgongoni, wakakutana na malaika kutoa roho mbingu ya nne. Yule malaika hakumuona Idrisa kwa sababu kafichwa kwa mabawa, malaika wakubwa. Asema la zala yuhadithuna, stories ziliendelea hata dhakara Idris. Katika mazungumzo mmoja wao akamtaja Idrisa. Israeli akashtuka, aina huu, yuko wapi huyo? Ambia kulikoni? Namtafuta kama nini, nimeambiwa leo namtoa roho hapa. Ambia basi nimembeba. Ambia subhanallah, nilishachanganikiwa, anaishi duniani hapa mbingu ya nne, mshushe. Idrisa anaambiwa mzee Idrisa shuka. Anauliza kuna nini? Ambia kuna trafiki hapa, ataka kague leseni, shuka ndugu yangu. Qubidha ruhuhu. Nabii Idrisa hakuwa na mahesabu ya kwenda kufa. Anakutana na malakul mauti. Aqliya, wewe ustazi wa alifu madrasa BTF, ujue siku yako ya kufa wewe. Uache kujiandaa, hatari kubwa sana. Nabii Ibrahim, watakhadha Allahu Ibrahima khalilahu. Huyu ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, ni kipenzi, na Mtume kathibitisha itakhadhani Allahu khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalilahu. Mwenyezi Mungu nami kanifanya kipenzi. Manake maana upenzi, haya maneno ya mapenzi haya yana majina mengi sana Kiarabu, karibia sijui 15. Kuna ishki, kuna sababa, kuna gharama, kuna shaghaf, lakini kuna a'la alhub, khalili zaidi kabisa. Yani yule khalili unaweza kusema ni best man au best friend, kapata daraja kama hii. Li ta'amihi ta'am, kwa amali yake kubwa kulisha viumbe wa Allah, maandalizi ya akhera. Siku hiyo malakul mauti anakuja, nimekuja kuchukua roho yako. Ambia haiwezekani bana, mimi au mtu mwingine? Ambia weye. Akaambia nenda kamwambie Mwenyezi Mungu, haraita khalilan yumita khalilahu. Mimi Mwenyezi Mungu status yangu mimi, passport yangu, rafiki wa Allah mpenzi. Haya, muulize ameona wapi rafiki anamua rafiki yake? Nakufa mimi? Ambia ndio. Kaenda kitambo karudi. Ile kurudi Mwenyezi Mungu anamjibu na yeye kamuulize, haraaita khalilan yakrahu an yalqa khalilahu. Na yeye Ibrahim muulize aliona wapi rafiki anakataa mwito wa rafiki yake? Mimi nataka nikaonane naye. Ambia kumekuitana kwenye ndo kule kule. Akafa Nabii Ibrahim, haipo hai. Sasa Nabii Ibrahim alikuwa hajui chochote. Mimi na wewe Darweshi tutajua siku ya kufa. Takupeni visa viwili. Kuna bwana mmoja subhanallah, pale kwa Biti Musa si mbali, walikuja familia yake wakansimulia, shekhe alikuwa anaamka asubuhi anaenda Temeke. Siku hiyo huwa lazima anywe chai na nini. Siku hiyo kaamka, anamwambia mke wake, mke wake ndo ananihadithia, fanya haraka, mimi leo sinywi chai, nitaka niwahi. Ana force ataka kuwahi. Sasa unaenda nini? Ah, sitaki tu kuchelewa mambo ya kazi. Anasema lile tendo la ndoa huwa bwana huyo ana tabia akitabaruku ndo anatoka. Siku hiyo hataki kila kitu, atakaondoke tu.
Mpaka mimi nikafanya wivu, una lako wewe, wewe mwanaume una lako. Asema nilijuta nilosema, na Mungu atakupa la kukupa. Kumbe hana lake, ni akili ya kifo. Kaingia bajaji, kwenye bajaji kaenda. Kufika tu pale kwa Biti Musa ikapita treni, kamponda kafa pale pale. Mwaka jana pale pale kafa. Sasa watu wote kwa bajaji wajafa afe yeye. Alikuwa anaiwahi ile treni isimpite. Mimi nilienda Uzaramuni ndani ndani huku. Kuna milima mingi kule waloenda. Kuna mlima unaitwa Mlima Azambi. Sasa mimi mdadisi, kila ninapofika huu Mlima Azambi, zambi yake nini? Nikafika sehemu nyingine nikaambiwa panaitwa Kilima cha Mwari. Nikasema hichi kimilima cha Mwari hichi, hebu niambieni nacho vipi? Akasema kuna binti mmoja alichumbiwa kule Uzaramuni, Malui hiyo. Baada ya kuchumbiwa, sasa yule alomchumbia maskini wametangaza ndoa, akatokea tajiri. Yule bwana akanyimwa ile ndoa, yule tajiri ikabidi aende kuoa. Sasa ashamchukua bibi harusi, wanaondoka, ndo wakaingia kile kimilima cha Mwari kimesimama kweli kweli. Kufika pale gari ikashindwa, ikarudi nyuma, wakafa pale pale. Walitarajia watakwenda kuishi. Sinikutishe jambo la mwisho ambalo si zuri sana, si zuri sana, lihadithiwa, lakini lazima tuliseme japo lipo kwetu. Mimi nilikwenda Tabora mkoani pale, kafanya harakati ya dini peke yangu. Nilipofika pale Tabora kuna msikiti mmoja hivi, nikapewa habari zake. Alikuja khatibu siku ya Ijumaa, mada aloitoa ubaya wa zinaa. Jasho lilimtoka, watu walilia msikitini kweli kweli. Cheni zinaa, zinaa mbaya, kifo kipo jirani. Sheikh yule yule Sheikh alipotoka pale Ijumaa ile ile, lisaa alijapita, kaenda gesti, kafia pale pale gesti. Khatib. Na Mwenyezi Mungu tu kutia mtihani kidogo, alikuwa na pressure. Binti sijui alikuwa kifuani mwa yule bwana, basi huku na huku huku na huku, yule mzee povu linamtoka kafa. Sasa yule binti kachanganikiwa, ili alimradi fedheha tu, basi akapiga kelele, anashindwa kujinusuru, analia pale pale mpaka watu wanavunja mlango, wanakuta shekhe wa juzi. Sasa hii ni aibu yetu jamanini, si tabia ya Waislamu, lakini washatudondosha. Kwa hiyo sasa tufanyeje? Tafuteni mlango wa nyuma huko guest, tumpitishe kimya kimya. Lakini walimwengu wameona. Hizi zote zinaonesha kwamba mimi Othman Michael na wewe kuna hopi tu ile ya kibinadamu, kama nitazeeka zeeka, lakini mabwana hatujui. La mwisho ni kupeni ushuhuda. Sheikh Haji, msikiti huu hapa, hii mihadhara nayo muda mirefu sana. Nilikuwa siku moja Ramadhani, ina maana nina muda mrefu katika hii mihadhara. Kwa hiyo wazee wengi walioondoka mbele yangu ambao nilikuwa nawaona katika macho yangu siwaoni, wengi wamepotea. Siku hiyo nikatoa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, nyumri za umati wangu kati ya miaka 60 na 70. Faqalilan man tajawaza dhalika, wachache watakaofika mbali. Nikasema ndo maana mwenyewe kiongozi wa umma huu ameondoka na miaka 63. Saibu yake Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu, miaka hiyo hiyo. Mpenzi wake Saida Khadija sijui miaka 65, na babu yako na bibi yako. Sasa pale pale nikanyamaza, nikaangalia wazee waliokuwa mbele yangu. Hata leo sisemi, maana naogopa isije ikatokea. Kuna mzee Mwimbe yule alikuwa amekaa pale, nikamwambia shekhe, wewe una ngapi? Akaniambia sijui nina 75. Nikamwambia toba, umevuka. Alafu nikamwambia jiangalie, watu wakacheka hivi hivi. Nikamwambia mwingine, wewe ndo overtime kabisa. Shekhe nilipomwambia jiangalie, akatoka pale pale kundini miezi 4. Toka siku ile shekhe nilimwacha msikiti huu anasubiria kundi likamilike, hajaenda nyumbani kwake hata siku moja. Alijiangalia kweli. Akakaa hapa mpaka kundi likapatikana, yuko itikafu tu.
Kama imamu alisema tutia nia ya itikafu, akatoka akaenda sijui ni Malui sijui ni wapi kundi, alipofika kule kule bila kurudi nyumbani yule mzee kafa. Gari zikaenda kumchukua za markazi zikampeleka pale markazi. Sasa katika wenye kusalia maiti, na mimi nilikuwa imamu pale markazi. Sasa tunataka kusalia maiti, tukasogea. Nataka kusalia, naona simu yangu inaita. Nani wanapiga wakati huu? Kuangalia ni muumini wa hapa. Muumini wa hapa. Akanambia, shekhe, huyo unayemsalia huyo ushamkumbuka? Nikamwambia si mwimbe huyu sati. Akamwambia ndo yule ulomwambia jiangalie, la ilaha illallah. Haukupita mwezi naye tunaongea burudani kabisa, raha kabisa. Sasa mtu anaweza akawa anaotea otea tu, si kwamba anajua, kama alivyootea mimi mamangu mkubwa. Mamangu mkubwa alikuwa na saratani ya shingo zamani, akawa anakuja Dar es Salaam kufanyiwa matibabu. Hapo sijaanza mambo ya matibabu. Basi kila saa kana ananiambia, mwanangu, unanishauri nini, nifanye nini? Nikawa namwambia tu, wewe jitahidi kadri unavyozidi kujisikia vibaya, zidi kumuomba Mungu afusema sana la ilaha illallah. Yupo kwenye basi inshallah, kila saa ananipigia anambia kuna jengine. Nikamwambia wewe ukijisikia tu vibaya usianze wewe sema tu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shekhe kafika hapa magharibi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kafa, anashushwa kwa gari. Sasa kibinadamu alijua, unaona alipokuwa akinisisitiza, ajue wapi? Angejua si angebakia huko huko, si ndio? Asije kufanyiwa matibabu. Watu wanaenda kufia India. Alikuwa na matumaini nitapoa, hawajui. Hawajui kabisa. Hawajui. Sasa ikiwa ndo hali ndo hiyo, mabwana tujiandae, na kujiandaa kukubwa mabwana, toba ni kitu muhimu sana. Yaani usikubali kubeba dhambi. Muislamu anatenda dhambi ila kwa bahati mbaya sana. Lakini kuna dhambi za makusudi makusudi tu. Kwani usiposema uongo unakufa? Achana na kusema uongo. Yaani fanya dhambi kwa da, hapa nimeshindwa. Alafu fanyieni tajdidi imani. Mtume sasa anasema imani inachakaa kama nguo. Mara nyingi imani zetu zimefubaa. Haya ndio matatizo makubwa. Amesema kitu muhimu sana Sheikh Haji. Anasema mtu hajaenda zini ameghafilika na umauti. Ni kweli. Ni kweli. Ndio maana kuna akili na nafsi. Kama si akili tungeangamia sana. Nafsi hii kila kitu inataka. Nafsi inaweza ikakupeleka mpaka mlango wa gesti. Yaani inaangalia tu matamanio, nikimkamata huyu, yani inakusahaulisha vyeo vyako vyote. We muadhini, we mtia fatha, we mhamasisha sadaka msikitini, umekwenda umra, umeenda hija, yote huyaoni hayo. Lakini akili inakukumbusha, baba, we imamu bwana, we shekhe bwana, utaadhirika bwana, unaweza ukafia humu ndani. Nafsi inakwambia haioni yote, unaingia mara moja, unafanya yako, unatoka. Ndio maana wanasema katika aada adin, maadui waliokuzunguka, adui mkubwa ni nafsu kallati tahmilu baina jambaika, ni nafsi hii. Na miongoni mwa jihadi bora ni mujahadatu nafsi, ni kuikandamiza nafsi. Yani nafsi wanasema usione kinachofaa kununuliwa kamba ili kichungwe labda ni mbuzi tu wasikimbie hovyo. Cha kwanza cha kununuliwa kamba, tabiina mmoja anasema ni nafsi. Sheikh, hii nafsi inunulie kamba ifungie, manake tumeziachia nafsi, wallahi zinakula zinapotaka, zinafanya zinavyotaka, zinasema zinavyotaka. Kwa Muislamu hana ruhusa hiyo. Nafsi ni kama glasi, usipoijaza chochote lazima hewa itaingia ndani. Malaul hawa illam tushghiluha bilhaq, usipoipeleka katika mambo ya haki na usawa na kupeleka kwenye batili. Unakuta Muislamu mzima huko kwenye ma PlayStation huko, upo kwa watu wa mpira wanakula bange, na wewe unaanza kuvuta bange. Na nafsi inakuambua hivi hivi, unakuwa mtu wa kamari, una riski maisha. Watu wengi wamekopa. Kuna kipindi mimi nilisikitika, nikasema hii kazi siifanyi tena. Nilikuwa na roli langu, wakaja wale watu wanaohambua watu wa riba wale. Nashangaa watu wamevaa makanzu, wamekopa riba, wanahambuliwa hivi hivi. Hii yote ni nafsi. Lakini pia Mwenyezi Mungu anatupenda.
Yale yote mabaya aliyotukataza hajatukataza moja kwa moja, akaweka badali yake. Wanaume mmekatazwa ugoni, uzinifu, kwa sababu wasaa asabila, uzinifu una gonoria, una kichocho mkojo, una UTI, una ukimwi, una kaswende, una kufumaniwa, una kumaliza pesa zako. Lakini Allah akasema basi, kwa sababu unataka kufanya hili tendo, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa, oa wawili watatu. Na wanawake wapo hawakatai, Sheikh, hawakatai kabisa. Ongeza wake wawili watatu. Shetani ndo anakuonesha, utafikiri wewe unalisha. Shetani ndo anakuonesha utawapa nini. Mbona ukiumwa hospitalini wanakula, Sheikh? Kwani siku zote wewe una kazi? Na haiwezekani eti uoe wake wengi kwa sababu ya kujizuia na zinaa, Allah ashindwe wewe kukulisha na wake zako. Hili haliwezekani. Mbona sisi tumeoa wake wawili watatu, kwani tulipooa tulikuwa hivi jamanini? Mwenyezi Mungu asema ana ma'adhannu abdu bi, mimi nipo pamoja na dhana ya mja. Ukimdhania Mungu hivi itakuwa hivyo hivyo. Inshallah taala Mungu atufanyie wepesi inshallah. Naona kama adhana imesogea hivi, basi tuadhinini inshallah taala, alafu tumalizie kidogo tuseme inshallah. Inshallah taala tutakoma hapa kwa dakika 10 hizi, lakini unwani yetu ni ile ile inshallah taala. Mshairi wa Kiswahili anasema umauti hauna muhula, mara huja ghafula, tahamaka la haula. Inapendeza kila kukicha asubuhi fanya uradi huu kujifutia na madhambi. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayefanya uradi kama huo, hata angekuwa na madhambi ya kujaza bahari, Allah atayadiliti. Siku hiyo ukifa umesoma uradi kama huo, inshallah mambo yako yatakuwa super. Lakini pia hakuna atakayekuzidi wewe kithawabu kwa lolote alolifanya, labda alofanya zaidi yako. Lakini pia muhimu kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina. Ni dhikri ya ajabu sana hii ambayo inasababisha kuitikiwa kama ntoba yako, kwani muasisi aloisema Allah alisema fastajabna lahu, tulimuitikia tukamuondoshea magumu yake, wakadhalika nunjil mu'minina. Lakini pia ni muhimu sana Waislamu, yale mambo yanayosababisha kusamehewa sisi madhambi tuyakimbilie Mola wetu Karim siku kabla hajatuumba sisi, yauma khalaqa samawati wal ard khalaqa baba tauba, kabla hajaumba sisi, siku iliyoumbwa mbingu na ardhi aliumba mlango wa toba, la yughlaq hatta tatlua shamsu minhu, na huu mlango hautofungwa mpaka jua alichomozee magharibi. Kwa hiyo mlango wa toba uko maftuhu. Mtu mzembe ni yule ambaye hakumbuki kutubia, na ubinadamu ni kukosa. Jamanini, tunakosa usiku na mchana. Ya ibadi kullukum tukhtiuna bil-laili wan-nahar wa naghfiru dhunuba jamia fastaghfiruni aghfir lakum. Mwenyezi Mungu anatuambia tunamkosea usiku na mchana, na yeye ndo anayesamehe madhambi yote. Kwa hiyo anaomba tumtake radhi. Ramadhani imekuja, kila linalotajwa fadhila zake msamaha wa madhambi. Tukithirisheni sadaka kwa wingi, so sadaka zinaondosha madhambi. Madhambi yatutie pressure, yatutie pressure. Maswahaba ridwanu alaihim ajmain walijenga majumba yao karibu na misikiti kwa sababu ya fadhila ya kuwa karibu na msikiti, lakini walipopewa ujira wa wingi wa hatua za kwenda msikitini, kupandishwa daraja na kufutiwa madhambi, wengine kwa fadhila zile walihamisha majumba yao wakayaweka mbali kwa sababu ya madhambi. Kumaliza, sahaba mmoja Aliulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa asbahata ya fulan, za asubuhi. Jibu lake aseme nzuri, lakini asema nimeamka na imani madhubuti. Ni ipi dalili ya hiyo? Akaeleza mambo mengi, imani na yakini ziliwafikisha mbali. Ambia ya Rasulullah, mimi nina imani madhubuti, na hivi sasa hata nikienda mbinguni nikaoneshwa pepo nikaoneshwa moto, naona imani yangu haitozidi, kwa sababu nayaona hivi sasa. Nikitizama juu naona watu wa peponi wanavyoneemeka, nikitizama kushoto naona watu wa motoni wanaonikamika. Lakini pia hata ile riziki yangu ya kula leo naiona leo Allah ataniletea nini. Hawa watu walikuwa kama sisi, walikuwa wakicheka, lakini ndani ya vifua vyao kuna imani kubwa kama milima. Unawezaje kuwa na ujasiri kuwasema vibaya watu kama hawa? Kanu kama antum, inshallah wasatakununa kama kanu. Wao walikuwa kama ninyi na nyinyi mtakuwa kama wao, kama mtakaza kamba kisawasawa. Masahaba hao. Kisha akasema, lakini pia nikitenda kheri, anasema kinachonipa presha ni madhambi yangu. Nikitenda kheri nasikia kalamu ya Raqibu na Atid wanaandika ule mchakato wa kalamu, hivi sasa naandikiwa thawabu, na nikitenda dhambi naisikia ile kalamu. Angalia imani ilipokuwa kubwa kiasi gani. Ndio maana nikasema haya yote itakuwa ni kutwanga maji kwenye kinu kama hatujajadidi imani zetu. Jaddidu imanakum, kila mmoja awe na tabia ya kutafuta semi na kuijenga imani. Kama siku hizi Allah ametupa tunu, miongoni mwa tunu kaleta makundi kama haya ya dawa na tabligh. Makundi haya hayahitaji chochote, yanakuja mpaka majumbani kwetu. Lengo anataka tutoke pamoja na wao ili tupate kutengeza imani. Imani ni muhimu sana. Imani mnavyoiona ni kama mfano wa maji. Maji yakiwa baharini jina lake ni maji. Maji yakiwa kwenye mto yanaitwa maji. Maji yakiwa kwenye kisima maji, hata kwenye chombo, hata kwenye mtungi. Lakini maji haya matumizi ni tofauti sana. Haiwezekani kabisa eti maji ya kwenye kikombe ukataka kuogelea sharti ufuate maji ya mtoni au baharini. Haiwezekani kabisa maji ya kwenye kijisufuria ukataka kufulia, lazima yawe kwenye beseni. Na imani hivyo hivyo. Kuna mwingine imani yake ni maji ya kijiko, mwingine imani yake ni maji ya kikombe, mwingine haimvushi hata zinaa. Kuna watu yanawauma, mimi bwana shekhe, na tunakutana nao, natamani kuacha zinaa shekhe, siwezi, sijui kwa nini. Imani ndogo, imani ndogo, si chengine chochote. Imani yako dhaifu. Imani ikiwa kubwa tena nitakwambia hili juhudi ya kutengeneza imani linamhusu mpaka hata mwalimu. Sasa saa nyingine mtu ni mtu wa dini, amesoma vizuri, lakini mnaona ana mapungufu mengi. Adhana inaadhiniwa, yeye anazungumza mambo ya mpira tu. Sheikh, swala swala, ambia usiniige mimi, mimi nina adhkari zangu mahsus, naelewana na Mungu. Hiyo kitu hiyo haina. Angesoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye anaelewana na Mungu. Na saa nyingine watu wa kawaida wanaamini, ambia hao mashehe bwana wana mambo yao. Hapana bwana, ni udhaifu wa imani tu. Kwa hiyo tuimarishe imani zetu, zitatusaidia kweli kweli. Siku ya kufa ndo utaona thamani ya imani. Na imani ni kitu cha thamani, itakiwa kihifadhiwe kama madini, kwa sababu wako wezi wa imani. Wako wezi wa imani. Imani inaibiwa, imani nayo itunzwe. Umeiona ile chai? Ile chai ikiwa kwenye thermos haipoi, lakini ukiiacha nje lazima itapoa. Imani inaharibika kwa kutizama, tuhifadhi macho. Imani inaharibika kwa kuongea mazungumzo ya sofa. Wewe mmekaa sehemu mnaongelea matusi tu, mnaongelea wanawake tu, unafisidi moyo. Imani inaharibika kwa kusikiliza upuuzi. Wewe hujaona cha kusikiliza, nyumbani mwako mmejaa misidi ya kina Diamond, tuna Alikiba, vipenzi vyako. Haifai. Sio hivyo tu shekhe, kwa thamani ya imani, kwa sababu ndio itakaotupeleka janna, peponi. Hata sehemu ya mziki usipite shekhe. Baki ukipita ile sehemu ya mziki unaweza ukakuta hata mwili unabadilika, unasisimka taratibu. Ukisikia miziki wewe funga hivi. Lakini miziki yenyewe imejaa matusi. Funga masikio.
Kinyume chake unaweza ukakuta inaanza kidogo kidogo inaingia ndani ya moyo. Shekhe, unaweza ukawa ni muungwana kabisa, lakini unaona hiyo hii ndemonia hiyo, zamani hiyo kanda nilikuwa nayo, unaona inaanza kutingishika mguu mdogo mdogo. Unaona unayarudi, unajiriwa Allah isema tu haya mambo haramu, lakini shekhe mazuri. Unakuta mwisho ndo mwili unakwenda tena, unapoteza imani. Inshallah nasaha hizi zitufae nyie pamoja na sisi inshallah. Lakini pia tumuombee dua Sheikh Alfani, ana mapenzi na wasemaji sana sana. Kwa hiyo anakutakieni kheri. Tukija hapa sisi tunaona tumekuja nyumbani kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maimamu kama hawa afungulie na awape maisha marefu, tusemeni inshallah. Kuna maimamu wengine hawana mapenzi na wasemaji kabisa. Menki misigi darsa kuja kutokuja huwa ananiulizaga, shekhe, vipi ndio umesusa siku hizi? Mimi siku moja anafika sehemu inaitwa sijui ndio Tabora, hata sitaki kusema. Yani nataka kwenda kuwapa nasaha Waislamu siku hizo. Kwanza aliitwa ofisini, shekhe, utaka kuongea nini? Yani ile hutuba yote ilienda kuimalizia ofisini ile kabisa. Mwisho kabisa hakuna kuongea, nikamwambia inshallah hamna shida. Tukaenda tukasali pale. Tulipotoa salamu tukasimama. Nikasimama kwanza nikatoa Kiarabu kingi, yule imamu kaniangalia, alafu nikatafuta mada itakaowalewesha waumini. Alafu nikapiga la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Waislamu niendelee siendelee? Endelea. Washakolewa. Nikamwambia imamu kanyima. Kanyima huyu anaromba bwana Si nikaanzisha kanyanyuliwa, toka, ndio maana wewe una shida sana wewe mzee. Nikamwambia basi muacheni. Akasimama mbele za watu asema, shehe sikumjua, naomba radhi. Yani akanikumbatia analia we. Mimi namwambia una lolote we. Shanikatalia bwana. Kwa hiyo Sheikh Alfani Allah ambakishe, tusemeni amina inshallah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pia tunamshukuru na Sheikh Haji, so tupo pamoja naye, naona tumepata faida zake inshallah. Inshallah waqimis salam.